Yes, nipo na afisa habari wa Azam FC Thabiti Zakaria, anajulikana kama Zaka za Kazi. Leo ameshinda nusu fainali. Msimu uliopita mwezi wa kwanza kama huu alitolewa kwenye nusu fainali tena na timu hii hii ya Yanga. Zaka, hongera sana.
Asante sana, asante kwa pamoja na shukrani kwa wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki wote wa Azam FC, dua zao, spirit yao kutupushi sisi kama timu. Unajua katika kipindi ambacho tulikuwa tunafanya vibaya walikuwa wanaumia sana, walikuwa wanatupushi sana na matokeo yake ndo haya, tunashinda kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja.
Dakika 90 zile ulikuwa unatazama mpira, lakini kwenye penati baada tu ya kusikia hey, amekosa ndio ukainuka. Vipi hali ilikuwaje?
Ya, unajua penati mara zote, kwanza penati huwa zina matokeo ajabu sana. Wakati mwingine mnaweza kuwa na wapigaji penati wazuri sana mkakosa, kawaida kwenye penati. Sisi msimu uliopita tulitolewa kwenye penati hapa katika mchezo ambao tulicheza vizuri sana. Kwa hiyo sikuwa na uhakika wa asilimia kubwa kwamba tunaweza kushinda penati kwa sababu haina wenyewe, lakini kwa kuwa tumeshinda basi ni furaha kubwa sana, na kwa kweli usiku wa leo utakuwa mfupi sana.
Walisema kwamba wamekuja na kombe na wataondoka na kombe, na wamekuja na logo mpya ambayo siku hiyo wanachukua ubingwa bana itawekwa pale, wasiweke zile logo nyingine nyingine ambazo zikikwanguliwa tu kidogo zinatoka. Unawaambia nini?
Waje, sisi tutashinda ubingwa, tukishinda tutawapa waweke. Kama na logo yao mpya wanataka kuweka, tukishinda ubingwa tutawapa waweke, kwa sababu wakati mwingine hatuna roho mbaya kiasi hicho. Hatuna roho mbaya kiasi hicho sisi. Sisi ni timu ya kiungwana, timu ya Mapinduzi. Kama watu na logo yao wameamua kufurahi na kombe la Mapinduzi, tunawapa waweke logo yao, wafurahi, watoe, watupe kombe letu.
Lakini mmeshinda nyinyi.
Ya, kombe linabaki kuwa la kwetu, wao si ni yao kuweka logo tu wafurahi. Tunawapa wanaweka logo yao basi.
Ulikuwa mnacheza mechi mbili leo. Ya hapa Zanzibar lakini na kule vipi? Matokeo yalikuwaje? Maana nakuona una peruzi peruzi.
Ya, kiukweli tumeandika historia. Sisi ni timu ambayo tumekuwa tukiandika historia mara zote. Mwaka jana tuliweka historia ya kuwa uwanja wetu wa Azam Complex, timu sita kutoka mataifa tofauti tofauti Afrika zilifanya mazoezi katika siku moja. Kwa uwanja ulikuwa busy kuanzia asubuhi. Na leo tumeweka historia nyingine. Tumecheza mechi mbili za mechi kubwa sana katika muda mmoja. Tulikuwa na mechi ya AFCON leo, sisi Azam FC tumecheza na Senegal, tumepoteza mchezo bahati mbaya sana. Dakika za mwisho sana penalti Sadio Mane kafunga. Anyway, ndo mpira. Lakini mechi nyingine tukacheza hapa kwenye uwanja wa Amani, tumeshinda sisi Azam FC kwa penalti ile ile ambayo imetudhuru kule kwenye AFCON, tumekuja kushindia huku. Tunafurahi, tunasikitika, lakini ndo mpira. Na tungekuwa hizi mechi zimepangwa tofauti kwamba leo tungecheza mechi yetu ya AFCON tungeshinda, na kesho tungecheza mchezo huu tungeshinda ndani ya dakika 90. Yaani kama ratiba ingekaa vizuri kwamba tungeanza mechi moja ya AFCON ile tungewapiga Senegal leo. Alafu tungekuja kwenye mechi hii ya Mapinduzi Cup ingechezwa kesho, au hata muda tungebadilishwa, tungeshinda tena mapema kabisa. Lakini all in all ushindi ni ushindi, na kufungwa na Senegal sio kitu cha kuonea aibu. Ni timu nzuri, timu bora, timu inayopewa nafasi ya kuwa mabingwa. Tunajipanga sisi Zimbabwe kwa mchezo unaofuata, na bila shaka na Malawi watawaambia.
Namungo na Simba mechi inachezwa saa 2:15. Mnamtamani nani sana?
Sisi hatuna tule mtamani katika wao, zote ni timu nzuri sana. Tunajiandaa na atakayeshinda, na mwalimu amesema anasubiri kuona matokeo ya mechi hiyo, atengeneze plani yake kutokana na mpinzani atakayekuwa naye.
Asante sana.
Asante sana.